Wanafunzi wa darasa la saba hapa nchini wanatarajia kufanya mtihani wa taifa unaotarajiwa kuanza kesho tarehe 7 mwezi wa 10 na kumalizika tarehe 8 mwezi wa 10 2020. Wakizungumza na An-Nuur TV, wanafunzi hao wametoa hofu wazazi wao na kusema kuwa mbali na janga la corona ambalo lilikuwa limewakabili hapa nchini, wamejiandaa vyema na kusema kuwa watafanya vizuri katika mtihani huo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nawal Ali, natokea shule ya Sheikh Issa iliyopo Magomeni. Nipo darasa la 7. Katika mtihani wa taifa nimejiandaa vizuri sana na inshallah tutamwomba Mwenyezi Mungu tutafaulu wote vizuri inshallah. Na pia nawakaribisha katika shule yetu. Shule yetu inafundisha vizuri sana sana na inafaulisha. Jamani, karibuni. Hii ni shule nzuri sana. Asanteni.
Kwa jina naitwa Abud Rajab, natokea shule ya Sheikhat Issa Islamic Seminary School. Nimejiandaa kwa mtihani wa taifa kwa kutosha. Inshallah Mungu atatusaidia tutafaulu mtihani wetu. Na wasi mtuombee dua.
Tumejiandaa vizuri katika mtihani wetu wa kesho, tupo vizuri, kila mmoja yupo mzima na tumeambiwa tujichunge sana katika afya zetu.
My name is Moza Malik John Bandawe. I am from Ilala Islamic Primary School. I am here in front of you to tell you my experience in grade 7. Grade 7 is a class which we have to struggle for our examination. As if tomorrow we are going to in our classes for examination, we were prepared because we all know what we are going to do and we know our duties and things that we are going to reach.
Nimejiandaa kwa mtihani huu wa taifa kama walimu walivyokuwa wanatuasa kujifunza kwa bidii na kufuata taratibu. Na pia matarajio yetu ni kufaulu kwa ufaulu wa juu na kuchaguliwa na shule nzuri.
Nao walimu wakuu wa shule za Sheikhat Issa Islamic Seminary pamoja na Ilala Islamic walikuwa na haya ya kuzungumza juu ya maandalizi ya wanafunzi wao kuelekea mtihani huo.
Mimi naitwa Mwalimu Saidi Mlacha, mwalimu mkuu wa Sheikhat Issa Islamic Seminary. Tarehe 7 na 8 watoto watakuwa na mitihani ya taifa ya kuhitimu elimu ya msingi. Na kwetu tunao darasa la 7 ambao ni miongoni mwa wanafunzi ambao watahitimu mwaka huu, ambao wako jumla yao ni 56, wasichana 22 na wavulana 34. Maandalizi si mabaya, japo yalikuwa na changamoto nyingi, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kumudu mitihani ya kesho na kesho kutwa.
Naitwa Mwalimu Abdallah Omari, ni makamu mkuu wa shule Ilala Islamic Primary. Mwaka huu tunapomaliza wanafunzi wetu wanapomaliza darasa la 7, tunatarajia inshallah kumaliza wanafunzi 124, wavulana wakiwa 51, wasichana wakiwa 73. Na alhamdulillah maandalizi ni mazuri. Tangu kipindi kabla ya corona juhudi zilikuwepo, na ndani ya corona alhamdulillah wanafunzi wetu tuliweza kushirikiana nao wakiwa nyumbani katika upande wa kuwatumia kazi mbalimbali, kushirikiana kufanya mambo mbalimbali kwa kipindi kile ambapo juhudi hiyo haikuwa kubwa sana. Lakini baada ya kupungua tulikaa chini walimu tukaweka mipango mbalimbali alhamdulillah, na mpaka sasa wanafunzi wetu wako pazuri na tunatarajia inshallah mwaka huu kufanya vizuri zaidi.
Ni waombe wazazi na jamii nzima ya Kiislamu wawalete watoto wao hapa Sheikhat Issa Islamic Seminary, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuandaa watoto, kuwajenga watoto kimaadili, na wakati huo tukihakikisha kwamba wanapata elimu stahiki.
Natoa wito kwa wazazi kuendelea tu kuziamini shule zetu za Kiislamu. Shule za Kiislamu ni shule ambazo zinawajenga watoto wetu kimaadili zaidi, hata atakapokuja kuwa baadaye madaktari, au daktari mwenye maadili, akija kuwa mwalimu au mwalimu mwenye maadili. Kwa shule zetu alhamdulillah, wazazi tunawaomba waendelee kuziamini na kuendelea kuwaleta vijana wao katika shule zetu.
Ilala Islamic Primary School. We are watching An-Nuur Online TV.